Najaribu tu kwenda kuangalia burudani ndugu yangu.
Au umepata burudani?
Nimefuata burudani. Si unajua mpira burudani eh?
So wananchi wengine wanatambulisha mchezaji mpya.
Kwani bwana ushabiki sio vita ndugu yangu.
Na wewe una hamu ya kumfahamu.
Tunafahamu tunaenda tu kushabikia, kuangalia burudani na nini basi tu.
Wewe kwa kuisisi huenda akawa nani?
Huyu Aziz Ki tu, hamna mwingine. Unajua upande wa pili lazima sisi tufuatilie. Unajua jirani lazima ufuatilie kuna nini kule.
Ujue.
Ujue, ukishajua na unaamua unatafuta njia ya kujipanga pia.
Watu wanamtaja lakini yule ambaye nyewe mlikuwa mnachanga.
Nani? Dara.
Mlikuwa mnatoa mnachanga bwana mumsajili.
Kwamba tulikuwa tunachaa yule Feitoto. Hamna, yule hawezekani yule.
Kwani sasa
Yule tena yule tunaweza tukamchukua yule. Kuna hatihati kwamba yuko kwetu yule.
Akaja Simba Sports.
Leo saa 6 tu tunaweza kumtangaza usiku leo.
Hawana uhakika lakini. Hawana uhakika.
Leo saa 6 tunamchukua yule.
Wanasema uhakika wenu mdogo sana.
Hawana uhakika.
Tuishajichanga ndugu yangu.
Na wewe umetoa.
Na mimi nimetoa
Sasa ikitokea hajasajiliwa inakuwaje?
basi ndo kuuziwa mbuzi kwenye gunia utafanyaje ndugu yangu?
Na wewe uko tayari?
Hivyo hivyo hamna shida. Ila wenzetu wanachotufanyia da kama ndo wanasema kwamba bwana huu ndo utani, kweli huo utani kweli, lakini wanachofanyia sio kizuri. Wakishasikia mtu tunazungumza naye tu kidogo tu, mwanangu anapandisha dau ili hata yule mwenyewe apande dau kidogo. Nimesikia hapo kwenye mazungumzo na Dara na mwenyewe wamchukue.
Na nyewe mlikuwa mnamtaka.
Sio kwa tunamtaka yule jamaa tu, tayari sisi ndo tumemleta hapa mjini.
Sasa unafikiri kwa nini wachezaji wananchi wakiingilia kati tu dili linakufa kwenu?
Sasa si kwamba yani sasa na biashara ikishaingia sokoni afu ikaonekana kuna watu wanaiwania, obviously ile biashara itapanda bei. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe akijua kwamba kuna upande mwingine wanamtaka, atapanda bei, atanyanyua mabega ili angalau tu thamani yake ipande juu.
Kati ya Azizi na Fei ikatokea akatambulishwa, yupi ambaye atakuuma zaidi?
Mimi fair kitambulisho mwananchi tu mimi nitaumia. Aziz Ki tu tushamzoea.
Azizi umeshamzoea
Ni wa kawaida tu. Kaishaisha kwanza. Aziz Ki yani sio tishio. Hata wenyewe wanajua, ukiwauliza kwamba kati ya Aziz Ki na Fei wanamtaka nani, watakwambia tunamtaka Fei. Ukiwauliza tu kati ya Aziz Ki na Fei wanamtaka nani, wanamtaka Fei. Yaani huo ndio kweli.
wenyewe.
Wanamtaka Fei, si kwamba Aziz Ki wanamtaka, wanamtaka Fei. Walishatangaza wanamtaka namba 6. Sasa namba 6 sio
Na wananchi wamekuwa na tabia ya kuchukua chukua wachezaji kwenu. Vipi wakimchukua bwana Dumbia?
I say mimi kwa maoni yangu mimi nahisi hapo tumepigwa. Kwa Dumbia, yani kwa Dumbia inawezekana tu tumeuziwa jina alafu mchezaji mwenyewe hatumjui.
Kwa nani?
Kumbe inawezekana Dumbia yuko mali kule. Ila sio Dumbia huyu.
Inawezekana huyu sio kama mmefanya, kwani mmefanya delivery?
Sio mwenyewe bana. Yaani nakwambia hivi tumeuziwa mbuzi kwenye gunia bana.
Kwani mlirequest kaka?
Baba ni kama tumlikwesa alafu boti iliyokuja yenyewe sio yenyewe. Kwa sababu haiwezekani zile rekodi zote wanazotuambia, yani ukisikiliza tu vizuri wanakuambia rekodi jamaa alizonazo. Sio hizi tunazoziona. Unajua hata kama hujawahi kucheza, yani kama ulishawahi kucheza mpira, hata ukigusa mpira tu, ukiutuliza mpira tu unaonekana kwamba wewe ni bonge la mchezaji. Lakini kwa yule ninavyomuona, hamna bana.
Wapo wanaosema apewe muda.
Hamna bana. Yule pale pale tumeuziwa mbuzi kwa gunia, pale hamna mchezaji bana. Na moja ya habari nilizonazo za ndani kabisa nilizonazo ni kwamba sasa hivi pale viongozi wetu wanabishana sasa hivi. Kuna wengine wanataka aachiwe aletwe mtu mwingine, kuna wengine wanasema tumpe muda. Na hapo ndo kumeleta ugumu.
Wewe ukipewa nafasi ya kushauri
Kwa shauri waachane naye walete mtu wa uhakika. Sasa hivi hatuko majaribuni, yani hatuko kwenye majaribio.
kwa hili busa la wananchi uliona juzi ngao jamii, ukipata nafasi ya mchezaji mmoja tu unamchagua nani?
Kwa wale jamaa ninavyowaona. Kuna yule jamaa anaitwa Albert Kangwanda bana.
Mashine.
Aje tu.
Shukrani.
Pamoja.
Umependeza sana. Alikuwa anatafuta njia sahihi ya kukwambia.